Ni time ya ndani ya 18. Azam naona wamedondoka Senegal pale na wamemnasa Alassane Diao.
Yes, wameongeza mshambuliaji mwingine kwa sababu Azam katika miaka hivi karibuni wamekuwa wakirely sana kwa Prince Dube, moja kati ya washambuliaji wazuri, lakini kwa bahati mbaya Dube amekuwa akipata injuries sana karibu kwenye kila season na hivyo kushindwa kupata mchango wake kwa 100%. Ingawa nimemtazama mchezaji mwenyewe nadhani nimemuona ni kipande hivi cha mtu. Wakati mwingine ungeweza kudhani labda Azam ameleta mkurugenzi mwingine ndani ya taasisi. Kwa hiyo tujipe muda wa kuja kumtazama na kumuona, kwa sababu nimeona ni kipande hivi cha mtu.
Cha mtu.
Unaweza ukafikiri mkurugenzi mpya ameletwa ndani ya timu. Kwa hiyo we need time kuweza kumtazama.
Oscar na majungu jamani.
Yes, umemwona huyo mchezaji?
Umemuona?
Ako ni vipande kwani wakina nani sio vipande?
Kina nani?
Haaland. Si vipande vya watu wameenda hewani wamejaa.
Kile sio kipande bwana.
Huyu ni giant.
Huyu ukimwangalia ni kama mkurugenzi.
Mtu mzito.
Mtu mzito yani.
Yaani na majungu hili jamani.
Sio sana kina Jibril, kina Kipre Junior. Yaani ni kipande kama mkurugenzi wa fedha na mipango amekwenda Azam FC.
Baba Levo umemuona?
Kwa hiyo umemwona?
Umemuona?
Nimemuona.
Wewe umemuonaje?
Unahitaji muda sasa kuweza kuona atakuja kuofa kile ambacho Azam walikuwa na kimiss.
Uwanjani.
Okay.
Kwa unafikiri ni kwa maana ya position Azam walihitaji kupata striker. So kwa maana ya ubora binafsi nahitaji muda wa kuweza kumuona mchezaji na tuweze kujua kama Azam wamefanya signing ambayo itakuwa na msaada kwao kuelekea msimu unaokuja.
Azamu Adela, kwanza Azam walichukua kocha kutoka West Africa, Senegal yule kocha wao walimchukua, anatoka West Africa. Ndio maana sasa tunapata siri ya thank you la benchi ya ufundi, kwa sababu juzi wakatia watu wake, kaweka watu wake zile nafasi walizokuwa wanaambiwa thank you akina Kaliongala sijui nani, kwa wamefanya kitu very professional kwamba kocha amekuja na watu wake, na sasa hivi inaonekana kocha amekuja na wachezaji wake vile vile. Kwa hiyo it was easy kwa sababu anamjua Pap, wanamjua, na kuna mwingine watamtambulisha wa mwisho. Leo walikuwa wanafunga nani, baadaye kidogo watamtambulisha mwingine, naye nadhani ndio kwa Senegal. Kwa hiyo kocha amekuja na benchi la ufundi na amekuja na baadhi ya wachezaji ambao anawafahamu. It's a very professional thing, kwa sababu siku tukikufukuza tunapata uhalali.
Mimi kuna kitu
Unaona pale aliondoka Grey Morris, aliondoka nani?
Yeah, amekuja na watu wake. Yes.
Sikuja na watu wake, amekuja na video analyst, amekuja video analyst, amekuja sijui na nani wa viungo, amekuja na kocha msaidizi, wamesaini mikataba minono, baadaye sana shida ya kulipa.
No excuse.
yeah.
Sasa hivi huyu mchezaji ni yeye proposal yake, na kuna mwingine anakuja tena proposal yake. Yule Mgambia ambaye ametoka Raja sina uhakika. Hiyo ndio inakupa sababu, na hata wazungu wanafanya hivyo. Siku tu umefeli wanakuambia ulikuja hapa na Adela, umekuja na Oscar, umekuja na wewe ndio nani, hatuoni chochote.
Yeah, na tumekuruhusu.
Lakini Edo, changamoto iko moja tu. Kwenye mpira wa Tanzania na mpira wa Kiafrika, mimi siamini sana kwenye mwalimu kupewa huo uhuru ambao unaitwa professionalism. Kwa sababu hapa kwetu umesha fail big time. Wachezaji karibu 70% ambao waliwahi kuletwa na mwalimu wenyewe hakukuwa na kitu. Alikuja Marcio Maximo pale kufundisha Young Africans, akaja na Wabrazili wawili. Kidogo Coutinho alikuwa anaonekana kama kuna kitu hivi yani. Lakini alikuwepo yule Jaja. Kilikuwa ni kipande tu cha mtu ambacho kiko uwanjani. Kuna time alifunga moja kati ya mabao mazuri dhidi ya Azam. Maneno yakawa mengi, lakini mpaka time ambayo anaondoka hakukuwa na hicho. Azam FC wamewahi kuleta benchi la ufundi kutoka Hispania, mpaka wapishi walikuja, hawakumaliza season hapa. Jaribu kutazama wachezaji kama kina Mohamed Ouattara ambao waliletwa pale Simba na kocha Zoran. Zoran aliondoka mapema, yani mchezaji akabakia ambaye Simba wamemfungulia milango. Kwa hiyo kwenye mpira wa Kiafrika, to me, viongozi wa hizi timu na kamati zao hizi za usajili hizi tunazo wabeza hizi zinafanya kazi nzuri ya kuleta wachezaji bora kwenye hizi timu kuliko walimu wakuu na mabenchi hayo ya ufundi. Mpira wetu wa Kiafrika nadhani kuna namna ambavyo unajiendesha ni tofauti na mpira wa Ulaya na sehemu nyingine ambazo zimeendelea.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.